Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mtaani kwetu hapa kidogo ukanda wetu kuna kamvua mvua kidogo, so ukisikia kidogo hali ya hewa si shwari, basi jua ni kwa sababu ya mvua mvua.
Mm.
Mvua ni baraka bwana, lakini taarifa lazima zifike, au sio?
Kweli kweli. Mm. Kabisa.
E bwana, Rayvanny anasema kwamba yeye hawezi kushindana na Harmonize kwa sababu Harmonize anataka ushindani, lakini Rayvanny anasema ukiangalia number of subscribers kashampita, ukiangalia views, total views kwenye YouTube yake Harmonize kashapitwa na Rayvanny kitambo.
Mm. Okay.
Lakini vile vile Rayvanny anasema kwamba ukiangalia yeye ndo alikuwa msanii ambaye aliongoza kwenye mwaka 2020 2021, alikuwa msanii wa kwanza kuwa na wafuatiliaji wengi katika Boomplay.
2020. Yeah. Boomplay, yeah, sure.
Kwao akasema kwamba ukiangalia mauzo yangu pia katika digital platform tofauti tofauti, unagundua kwamba mimi na niko kiwango cha juu sana kuliko huyu ambaye anasema anashindana na mimi, au sio?
Digital platform. Mm. Watu wanasema. Okay.
Kwa maana yake akawa amemtema ambaye ni Harmonize.
Kwa maana yake ambayo ni Harmonize.
Kwa anasema yeye hawezi kushindana na mtu ambaye anamzidi kila kitu.
Sawa sawa. Ah, ni hatari. Kwa maana yake
Kwa maana yake sasa hivi Rayvanny ndo yuko pale. Yaani Diamond kashatoka.
hivi views kwa sana alikuwa anazidiwa YouTube.
Rayvanny. Nani?
Mara mwisho kipindi tunaangalia nanili Rayvanny, yani alikuwa anafuatia kwa views wengi, alikuwa ni Harmonize baada ya Diamond. Diamond ambaye alikuwa na B moja na milioni kadhaa, alafu tukaja tukamwonaga Harmonize ndio alikuwa anafuata na alikuwa anamzidi gap kubwa sana. Kwa hiyo Masihi ameshakalishwa.
Labda sasa hivi kashampita.
Ah.
Lakini vile vile Rayvanny ukiachilia mbali na kitu ambacho kakisema, ameulizwa bwana swali, ameulizwa swali moja hivi anasema kwamba na ameulizwa na nani yule Liliomi.
Okay.
Liliomi amemuuliza kwamba bwana, kuna tetesi kwamba zinatoka kwa mchora tatu maarufu hapa Dar es Salaam kwamba bwana unataka kuchora tatu moja yenye neno moja tu P, na sijui umeshaichora au bado.
Mm. Okay. P.
Akacheka sana akasema da.
Inawezekanaje sasa hivi? Lakini anaweza kachola pia akiwa na maisha ya PAULA au nani au P Funk Majani. Kwa sababu tumeona K, tumeona H, kwa kuna mwingine atachola P.
So PAULA anamaanisha PAULA au sio?
Okay. Sawa sawa.
Lakini vile vile wameweza kumuuliza kuhusiana na issue nzima ya FAHYMA bwana.
Mm.
FAHYMA vipi bado ako naye kwenye mahusiano au raha shana, kuhusiana na issue nzima ya yeye kuonekana pale amemtusi FAHYMA kwenye post kuna posti moja hivi ambayo FAHYMA aliweza kuiposti ya Rayvanny, picha ya Rayvanny.
FAHYMA kwenye ile picha ile alipopostigi. Mm.
FAHYMA akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini Rayvanny alikuja kucomment pale na kusema futa hiyo posti.
Mm.
So Rayvanny ameweza kuulizwa hilo swali kwamba kwa nini ulimwambia afute posti mzazi mwenzako kama unasema uko naye good na nini?
Yeah. Yeah.
Akasema kwamba kwanza alikuwa na chat DM, wana chat chat kule na nini, so alikuwa anamwambia hicho kitu kwamba bwana usiposti hiyo picha, lakini FAHYMA akamwambia mimi naenda kuposti, ninaposti hivyo hivyo.
Walikuwa DM. Mm. Usiposti. Okay. Na post hivyo hivyo.
So baada ya kuposti ndio maana Rayvanny akaja akamwandikia pale kwamba delete my sijui ni nini, alafu akatukana tukana pale.
Akatukana, okay.
So anasema kwamba hakutukana kwa nia mbaya, lakini alikuwa ni kama vile kuongea kishikaji kwamba futa bwana sijui nini, yani kwamba watu walikuwa tayari wanachat huko hivi.
Kwa nia mbaya. Ile kishikaji. Yeah.
So akaileta ile lugha ambayo alikuwa anachat naye kwenye DM, wakileta mpaka kwenye Instagram page na kuonekana sasa Rayvanny amefanya kitu ambacho sicho, amemwaibisha mzazi mwenzake.
Mm. Okay. Amemtukana. Mm. Mzazi mwenzie.
Lakini anasema kwamba wako good na wanalea mtoto, ibaki hivyo,
Mm. Yeah, ibaki hivyo. Kwamba hataki kuongeza neno lolote kwamba tumeachana kwa sababu anahofia mtoto wake atakuja akue afu atakuta maneno yale ambayo baba ashawahi kuongea, kumbe baba ashawahi kuongea hivi na hivi na hivi.
atakuta maneno
Kwa hiyo bora hata huyu hapa ameweza kufikiria mbali.
amemstiri.
Ameona sasa kuna kumbe nikiongea hivi inaweza kusababisha mwanangu hadi anakuja kukua na kukuta mambo kama haya, tutatengeneza chuki kwa sababu haya mambo yanaishi. Afu watoto kama kina unaenda Jaden wanakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Anafika hata yuko form 1 ashaanza kutumia Instagram, anajua kila kitu. Kwa hiyo unajikuta baba ashawahi kuongea kina hiki. Kuna mambo kama kwenye mitandao, lakini ameamua tu kuliziba akasema ibaki kusema kwamba yule ni mzazi mwenzangu, tunalea mtoto tosha.
Kurudiana na nini black.
Yaani hiyo ni black, hakuna cha kuongeza, hawataki kuongeza kitu chochote.
Hapo, lakini hapo kiufupi ni kwamba FAHYMA ndio hivyo tena.
Wao hapo hapo wote. Yeye ndio hivyo. Kwa sababu wameulizwa kwamba inasemekana mama yake na Rayvanny ashaye kumwambia kwamba mimi maisha ambayo tuliishi na mzee wenu sio mazuri, kwa hiyo sitaki hata wewe pia wenyewe watoto wangu mje muyaishi. Yani maana yake akimaanisha kwamba mtoto kuja kuishi bila wazazi wote. Sasa inakuwa
Yaani maelewano hayapo.
Hayako vizuri. Kwa vipi unachukuliaje hili swala la wewe mtoto wako kulelewa kwa upande ule afu na wewe haupo? Ameshindwa kusema kwamba tunabaki kama tunalea tuko vizuri, tuko upande wa kulea mtoto wao, lakini mambo mengine hataki kuongelea.
Hataki kuongelea, au sio?
Sure.
So huyo ni Rayvanny hapa. Naona Juma Lokole amekuja na kusema kwamba anasemaje hapa? Anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba mimi sishindani na mtu huyo wanayesema anashindana naye. Angalieni subscribers wangu, angalieni pia na wake, angalieni views wangu, angalieni pia na wake, angalia mauzo yangu, angalieni pia na yake. Mimi ndo msanii ninayeongoza kwa kusikilizwa sana Boomplay na kutazamwa sana YouTube mwaka huu. Juma Lokole hapa amekosea bwana, mwaka jana.
Mwaka jana.
Au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba kama anajiweza kweli atoke WCB, alafu apambane mwenyewe kama Harmonize, tuone kama atatoboa.
Watu wanatishia. Anaweza akatoka na akatembea zaidi. Unajua kila mtu aga na connection zake. Harmonize, Rayvanny anaweza kuwa na connection nyingi zaidi hata kuliko hata kwa sababu nimesikia anaongea ongea mambo ya connection, mara producer wa Iconi, mara wa nani. Kwa hiyo unakuta ana ma connection ya kutosha. Na akatoka kweli akatoboa yeye mwenyewe kama yeye. Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba asimame yeye kama yeye, halafu tuone na nyimbo zako za kwaya hizo kama nani atazisikiliza. Mwingine akasema kwamba kwani huyo kaka anaimba huyo? Anasema kaka si mwanamitindo wa nywele za kike. Anasema Rayvanny huku kwetu Bush wanajua wewe una saluni ya kike na ni msusi wa mitindo mingi ya urembo wa kike. Kwani wewe ni msanii kumbe?
Watu wana mambo. Kwa hiyo Rayvanny ni msusi. Ndio na mitindo wa nywele za madada.
Ongeza kwamba mtatema sana cheche. Kama una mauzo makubwa fungua lebo yako tuone kama wewe ni mwanaume kweli. Sana lebo au ya kwake peke yake.
Fungua. Au
Lakini kampuni yoyote ile lazima kuwepo
Si ndio hii ni ya kwake na watu, yani maana yake kidogo lazima usiweze kusema peke yako kama peke yako. Kwa yeye anayo kabisa, yani maana yake huenda one day hata mikataba hiyo ambayo alionao siku ikifika sema sasa hapa naona nitaka nibadilishe system, anabadilisha na anabaki na next level music yake. Inawezekana kabisa, hata sio ajabu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.